Kama whistleblower ameonyesha ya kwamba Azimio ikiongozwa na Raila tulipata kura milioni 8.1, na wale wamenyakua kibandia wakapata milioni 5.9, 5.9. Hiyo ndio inafanya niseme serikali bandia. Na sisi hatupigi kifua. Kama hawaamini hiyo, wafungue sava, ukweli ujulikane. Huwezi kuendelea kukalia sava na kukataa ulishindwa. Kukalia sava ni kusema uko na uoga, unajua ikifunguliwa utalala kwako nyumbani na sio kwa uongozi wa Kenya. Kwa hivyo mimi muniwie radhi, naendelea kusema serikali iliyoko ni bandia. Na serikali bandia haifikirii mwananchi. Kwa hivyo hiyo ni tormenta ya kutuamusha. Ndivyo mwananchi aelewe, sauti yako ikidharauliwa na kukosa kuheshimu wingi wa kura ni kudharau sauti ya mwananchi. Ujue shida zitakuwa ni kwako. Leo hii kuna njaa, lakini angalia tabia ya serikali bandia. Pesa yetu waenda safari, kama ni minister anaenda na watu 30 au 40. Kama ni kiongozi bandia wa juu anaenda na mamia za watu. Wanasema hawakukuta pesa. Mi nataka mjue ya kwamba tangu akalie kiti kinguvu na kinyume cha sheria, wameokota 1 trillion plus kwa ushuru. Sio billion, trillion. Kila mwezi wanaokota over 173 billion. Wanaendelea kukudanganya kusema hatukukuta kitu. Hatutaki kujua ulikuta nini. Tunataka kujua ile umeokota tangu uingie. Kwa nini watoto wakule mbwa kule Turkana na umeokota pesa yetu?